Na mikopo hii siyo ya vikundi, ni ya mtu mmoja mmoja, mwanaume na mwanamke mwenye biashara yake ambayo imesajiliwa, biashara ndogo kama wafano waendesha bodaboda, bajaji, hawa wachuuzi wa vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, washonaji, wasusi. Kama mimi hapa nimesuka mwenyewe, imependeza, ni msusi amenisuka, yuko kwenye kikundi chake cha ususi, atakiwa afanyiwe usajili, apate kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo. Lakini wauza mboga mboga, mama lishe, baba lishe na wote wenye biashara ndogo ambayo pato lao kwa mwaka halizidi pato ghafi la milioni 4. Hii programu inawahusu. Na hadi sasa tuna namba nzuri tu, wameshajisajili zaidi ya 100,000 na wameshapata mikopo. Hivyo nitumie jukwaa hili la leo kuweza kusema wanaume mbona hawazingatiwi? Tunawazingatia. Serikali ya awamu ya 6 kipindi chake cha pili inawazingatia. Mbona ni vikundi tu, mimi hatuelewani, mtaa mzima niko peke yangu. Njoo ujisajili na biashara yako ndogo upate kitambulisho cha kidigitali. Kupitia mikopo hiyo, jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo 4870 wamenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.9. Hivyo natoa rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza na kusajiliwa kwenye mfumo wa kidigitali Management Information System, Digital Management Information System, kupitia maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri zao. Na tayari nasema zaidi ya 100,000 wameshasajiliwa na waliopata mikopo ni hao, na fedha ni hizo, na zoezi linaendelea. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kuratibu mfuko wa maendeleo ya wanawake, Women Development Fund, tunaitaga WDF kifupi, ambao hutoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali, ambapo katika kipindi cha Julai hadi Novemba 2025 wanawake wajasiriamali 45 wamewezeshwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 337.9. Hivyo natoa wito kwa wanawake wote wenye sifa kuchangamkia fursa hii kwa kuwasilisha maombi kwa maafisa maendeleo ya jamii waliopo katika halmashauri.